Na mheshimu rais wetu mstaafu, ndugu yangu Musalia, viongozi wote mlioko hapa na waheshimiwa wananchi, more importantly family ya rafiki yetu. Ndugu yangu Jirongo amekuwa rafiki wangu kwa miaka zaidi ya 38. Nikiwa rafiki yake, nikiwa wakili wake, na saa zingine tukifanya biashara kidogo kidogo hapa na pale. Tunatembeleana. Jioni mara mingi huwa tunakaa pamoja kule Karen. Akimaliza kazi, nikimaliza kazi, tunakutana, tunaongea mawili matatu, tunawachana. Tarehe 6 mwezi huu nilienda Uganda. Nikiwa huko kwa michezo ya bunge, Cyrus akanipigia simu. Akaniambia alitaka kuniona. Nikamwambia nikirudi nitakutafuta. Nikarudi tarehe 11. Nikafika Bungoma, nikafiwa na ndugu yangu mkubwa. Siku hiyo hiyo nikarudi Nairobi, siku ya Jamhuri. Baada ya kumaliza hafla, nikampigia Cyrus nikamwambia nimerudi kutoka Kampala, nimefiwa na ndugu yangu, niko Nairobi na tunaweza kutana. Akasema tukutane Karen saa 12 jioni kwenda mbele kwa sababu niko na shughuli. Saa 2:15 nikafika mahali ya Mluya mwenzetu anaitwa Malala. Baada ya dakika 15 Cyrus akafika. Tukaketi watu watatu. Mimi, Cyrus na General Tuwei wa Athletics Kenya. Nikamwambia Cyrus tumalize haraka haraka kwa sababu nimefiwa pia na mbunge kutoka Mombasa na kama speaker lazima niende hiyo mazishi. Tukaketi.